Elimisha, inafika dakika mwisho hakuna venye wanaweza saidika kwa country yao wenyewe. So walikuwa na idea mzuri, ni idea mzuri. Deliberating.
State of the Sixth Estate, I want to welcome you and thank you for making time. This is definitely a very important moment for our nation. And we are here because we have Excellency here who, that is Osoi Sixth, who we are going to invite shortly to speak to the nation with us. But before he does that, I'd like to invite two gentlemen who are equally important. So I will welcome so one, two things before we can proceed.
Kwa sababu kukomboa nchi. Ni siku ambayo tungetaka kila mtu ajitokeze kwa wingi. Ni siku ambayo hatufai kusikiza stori zozote za kuogopeshwa, stori zozote za kutiwa uoga. Ni siku ambayo tunafaa kujitokeza kama mashujaa, maana tarehe ya kesho, tarehe kama sawia mwaka jana mwezi wa 6, ilikuwa siku kama ya leo, japo hii mwaka itakuwa siku tofauti. Wengi tulijitokeza kwa barabara na mambo mengi ilifanyika, ikiwemo tuliweza kupoteza wenzetu wengi sana, kina Rex, David Chege, kina Nzed, wengi sana. Wengine tuliweza kuumia, ambapo mpaka sasa hivi tuko na majeraha ya risasi ambayo hiyo tutazikwa nayo, nikiwemo mmoja wao wale walioponea hiyo siku. Mimi kama Prince Baha, hiyo siku niliweza kupigwa risasi 8, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu niliweza kupona. Sasa basi, tukiwa hapa na His Excellency Patrick Osoi the sixth, mimi kama mimi ningetaka kuongea tu vitu kidogo sana, aidha kitu moja ama mbili. Ya kwanza ni kwamba mwaka jana tulivyoumia kwa maandamano, kulikuwa na shida mingi sana, shida ya jinsi tunatibu wale walioumia, ama wale jinsi tunavyosaidia wale ambapo hospitalini, ama wale wako hospitalini, ama wale waliotuacha. Kulikuwa na shida mingi sana, na sasa hivi tumeamua under the leadership of Osoi, tumeamua ya kwamba kuna shida utakapoumia ama yule ambaye atakayeumia kwa zile maandamano, ama kwa bahati mbaya, samani kusema hivi, ni mipango ya Mwenyezi Mungu, atakayetuacha, lazima tukuwe na mpangilio ya kutosha ambao tunajua vile tunamsaidia mpaka mwisho. Juu mbona nasema hivi, mwaka jana mimi nilipitia sajari mbili.
Mwezi wa 6 tarehe 25 na mwezi wa 7 tarehe 22 Kenyatta. You can go and confirm ama naweza wapea evidence mkitaka. Kulikuwa na shida moja, unapata ukitoka theater unaenda for 5 days and then from there after 3 days unaenda dressing, but kulikuwa na uvutano, unapigia simu ule unasema ndo in charge wa the fund ama wa mchanga, anakuambia mimi sina pesa. Kwe in the past. From now onwards tukuwe na mbinu mpya ya kuweza kusaidia wenzetu kujisaidia na kupeleka nchi yetu mbele. Asante sana kwa hii nafasi. Ningetaka kukaribisha mwenzangu, a comrade from okay, let me just invite a comrade. Asante sana.
Thank you, Prince Abuom, I mean Prince Baha, for the remarks and the suggestions. We will definitely put them into consideration. So now I'd like to invite a comrade from the University of Nairobi. He is a student leader there, a young person called Abuom. Karibu sana.
Heroism of Rex will stand out to raise the family of Father Rex. So I want to invite Father Rex just briefly to just say a word to you, to the media, to know that there is no compensation that can be compensated when a soul is lost, when we lose one of us. The only compensation that we can do, the only commemoration that we can do tomorrow, it is to rise up in numbers and to register and to make sure that the nation is with the people. So I want to welcome Father Rex. Just say a brief word. He has ran even for a member of parliament, a member of county assembly. And I'm going to say, as we continue in this journey, it is my word and you trace my word. Once we unveil our political journey and our political party, we are going to, whether you run or you don't run, we are going to take you to the parliament so that the voice like yours will be heard by the nations. You will go there to protect the interests of the people, but not the interests of the stomach. Welcome, Father Rex.
Asante sana.
Karibu sana.
Kwa majina naitwa Crispin Odao. Mimi ndio baba Rex. Was the first victim last year mwezi wa because they are doing what we couldn't do as parents. Tume struggle kuwaelimisha, inafika dakika mwisho hakuna venye wanaweza saidika kwa country yao wenyewe. So walikuwa na idea mzuri, ni idea mzuri deliberating country we will be having a better country in future for them. So, sina mengi, kwa hiyo tena wa encourage kila mtu kesho ajitokeze. Mi niko behind Majensis as a parent because we've been feeling the burden of living in this country, of our own country. It's like tunakuwa kama tunatreatiwa kama matourist, hata afadhali matourist. So sina mengi, tujitokeze sisi wote tuoneshe government venye mahitaji yetu. Asante sana.
Maybe we can take questions if you have.